We dada, nakuona tu unavyohangaika na yule kaka. Naomba achana naye. Muda mwingine namwambia bosi unasumbua wateja. We haya.
Mama, mama, mama.
Sasa pale jikoni sikupagusa kwa sababu uliniambia unataka kununua jiko la umeme.
Eh, ndio.
Kwa hiyo nimepaacha, then ukishanunua jiko la umeme basi tutamalizia ile wiring ya pale, lakini hapana shida sana, japokuwa inaonekana fundi wa mwanzo kuna vitu kidogo alivikosea, lakini sio mbaya.
Na pale sebuleni kwangu pale kuna sehemu kuna shida. Kuna switch ambayo ukibonyeza inakuwa ngumu sana. Takiwa uje ufanyie marekebisho.
Ah, hilo halina shida, cha kufanya utanunua socket. Alafu utaniita nitakuja nitabadilisha.
Basi sawa. Tegemea sana. Ila karibu.
Haya bwana, acha mimi niende kwenye mishughuliko yangu saizi.
Mtaona mengi, watu wanacheka mbele, lakini mioyo yao inaumia kimya kimya. Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.
Habari dada.
Salama.
Samani, hivi maeneo haya hapa hakuna dobi karibu? Manake nguo zangu chafu kweli kweli, nilikuwa nahitaji kufuliwa.
Ah. Usijali, hata mimi pia naweza kukufulia kama hutujali.
Basi sawa, haina shida. Ukimaliza basi kazi zako utakuja kuchukua.
Basi sawa.
Haya.
Samahani, unaweza ukasaidia namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu?
Oh, yeah, mama, we.
Dada.
Samahani dada. Mimi ni mgeni maeneo haya. Nimefikia kuna lodge moja, sijui iko maeneo gani. Ila kwenye pita pita zangu tu mtaani leo nikasema ninyoshe miguu, nikawa nimepotea. Sasa sijui unaweza ukawa unaifahamu pade ilipo, labda unielekeze.
Bila samahani kakaangu, pade napafahamu ni hapo chini.
Basi sawa, sijui unaweza ukanipeleka hapo.
Haina tatizo. Naweza nikakusindikiza.
Haina shida.
Leo nimeamua kuongea ukweli kuhusu hisia zangu kwako. Nimetokea kukupenda sana.
Wewe mbona kama ni mwanafunzi? Hausomi kweli?
Hapana, mimi nilishamaliza shule. Kwa hiyo kuhusu hilo sio na wasiwasi.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mimi naona kuwa na wewe kimahusiano itakuwa ni ngumu sana.
Kwa nini?
Basi tusijisikia kuwa na wewe. Kwa hiyo naogopa nisije nikakudanganya, then nikakutumia alafu nikakuacha.
Naomba nipe nafasi katika moyo wako.
Hebu kuwa muelewa basi mtu anapokuambia kitu. Labda nitafute kwa muda mwingine, lakini kwa sasa naomba uniache kwanza.
Mama, mama, mama.
Kwa sababu wewe ndo unaanza kujifunza Biblia, tutaanza na Mwanzo na nukuu kama ilivyoandikwa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza, ambalo nuru ambao ni mchana, tunapata mchana, na giza ni usiku, kama hivi tunavyoona. Mungu aliona si vyema, akaona atengeneze na viumbe ambao ni sisi, Adamu na Hawa. Adamu ni mwanaume na Hawa ni mwanamke, ambao ni sisi hapa. Unanielewa wewe?
Unasema sijakusikia vizuri.
Ulikuwa upo karibu na mimi. Nimekwambia tunajifunza Mwanzo.
Sawa, hamna shida. Samani. Maki hapa naona kama vile sielewi. Naona kama makelele makelele, ndio maana sikuelewi vizuri, sikupati. Unaonaje tukaenda kwangu make ukanifundishia vizuri huko?
Sio mbaya. Kwa sababu kwako sipajui, ni vizuri pia nikapajua kwako.
Ndiyo, twende basi.
Mama, mama, mama.
Max, leo mimi nataka tena.
Hivi Daneema, kwani upendi kuniona mimi nina amani? Hivi nikiwa na amani nafanya kazi yangu wewe na ukereketa nini?
Afu tengwa kauli. Mimi sio dada yako. Sawa? Leo nakuhitaji.
Tena ukanifanyia kama vile ulivyonifanyia siku ile.
Ewe mama, sitaki, uelewi? Tafuta wazee wenzio, mimi kijana niache, sikutaki, yani sikupendi.
Max, leo niko tayari kununua muda wako wote. Kubali basi.
Aisee mbibi, sio muelewa wewe, sijui nikufanye nini. Nishakwambia mimi sikutaki mama, katafute wazee wenzio huko walipo. Niache basi na kazi yangu.
Max, mimi nakupenda.
Sikupendi.
Nani? Ah, Peter.
Nimekuletea nguo zako.
Asante sana.
Unaweza ukawa na shida nyingine naweza kukusaidia?
Hapana, ila nikihitaji naweza kukwambia. Nani? Ingia.
Samani, mimi funguo nimedondosha pale ambapo tulikuwa tumekaa. Kwa naomba dakika moja nikaangalie.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.
Ingia.
We binti, unaitwa.
Mama.
Uliniambia kuwa unahitaji kuja kwangu ili upajue, na nadhani umeshapajua. Kwa hiyo ingependeza zaidi ungeenda nyumbani ili ukawahi.
Lakini vipi kuhusu ile ombi langu?
Bado nafikiria, na nikipata jibu nikiona kuwa ni sahihi kuwa na wewe nitakwambia, lakini kwa sasa bado.
Mimi nataka unijibu leo. Sasa wewe, nimekuja mpaka hapa, unashindwa kufanya chochote. Yaani kama kukaingia bandani, unashindwa hata kumla.
Nimekuja kwa ajili ya lile jambo langu. Nakuhitaji. Nahitaji ukanifanyia yale ulionifanyia siku ile. Kiukweli nilienjoy. Sawa Max? Nilikwambia niko tayari kununua muda wako. Pesa ipo. Shida nini?
Max, nadhani huu ni muda mwafaka kwa ajili ya lile jambo letu.
Nalia,